Time nzuri ya kuendelea kupeana ma stories mob. Mimi nafahamika kama Danzo. Hii hapa ni SamMisago TV, chimbo zuri la ma information ya entertainment. Ama ni nini? Kama unafahamu vizuri bwana, moja kati ya ndoa ambazo huwa zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, kuanzia kwenye wanachokisema, kwenye wakati zao za furaha wana trendigi, kwenye huzuni wana trend, wakiachana wana trend, wakirudiana wana trend, ni ndoa ya mtangazaji kutokea Wasafi Diva the Bawse pamoja na mshikaji wake bwana yule bwana, mostly watu wanamfahamu kwa jina la Mganga. Umeona? Sasa story ambazo zinasambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba ukiacha kwamba waliwahi kuzinguana hapa katikati kutupiana maneno nini, Diva akatangaza kwamba ameachana na mpenzi na mume wake, hataki kabisa masuala ya ndoa. Again tukakutana na Diva akiwa kwamba amerudiana na mume wake, huku mume wake akiendelea kubrag kwamba hakuna sehemu Diva anaweza kwenda. Sasa kitu tena imekuja kubadilika baada ya Diva the Bawse tena kurudia kuamua kutuambia kwamba yuko single, yani kwa maana kwamba ndoa yao imevunjika tena kwa mara nyingine. Na kupitia kurasa wake wa Instagram, Diva alipost picha akaandika single lady whatever the party at, wamcheki na nini. Sasa unajua hii series ya kuachika kurudiwa, kuachika kurudiwa au kuacha kurudia imekuwa ni series ambayo ina muendelezo mzuri sana kutoka kwa mtangazaji Diva the Bawse. Na hiyo ndio imefanya Mange Kimambi kuamua kuchukua nafasi hiyo pia kupost alichokipost Diva kuhusiana na kutangaza yeye kuwa single, ambapo Mange kupitia kurasa yake ya Instagram aliposti post hiyo ya Diva, alafu akaandika, shoga yangu kapigwa tena na kitu kizito, ila Diva jamani, hapa mpe wiki tu atarudi tena kwa mganga. Tatizo Diva anadhani anaweza kubadili tabia ya mwanaume. Huwezi kubadili tabia ya mtu ukubwani. Alafu kibaya wenyewe anaamini huyo mganga anampenda. Mganga yuko zake na mke wake Fatma Muzo. Fatma Muzo mpaka kahama Arusha kamia da ili aishi na mume wake, ila Diva bado anajidanganya mganga hajaoa. Ile nyumba ya Mbweni tulioifumaga siku zile wamehama, wamepanga kwingine. So hii ni comment ya Mange Kimambi juu ya kuvunjika tena kwa ndoa ya dada yetu Diva the Bawse. Sema hivi ndoa zinavyovunjika, mwanamke anarudi tena kwenye ndoa inavunjika, huwa inakuwaga vipi? Yani tunakuwa tunaiwekaje hiyo? Shida ni inakuwa nini? Msela ambao wanakutana nao au mtoto wa kike mwenyewe? Manake inabidi tujuane hapa, shida inakuwa wapi? Hebu dondosha comment yako, unadhani tatizo linakuwaga wapi? Kwa wanaume ama kwa dada yetu mwenyewe? Mimi napita nayo kama kawaida. Naitwa Danzo, hii hapa ni SamMisago TV.